And does go through a diving.
Hongera kwa USIU kwa kufanya vizuri sana swa kwa wengine wetu ambao tulipitia huko. Na kwingineko, kamati ya Olimpiki nchini imeanza maandalizi ya michezo ya Olimpiki ya mwaka 2028 itakayoandaliwa jijini Los Angeles nchini Marekani. Kamati hii ikiandaa mafunzo kwa makocha, waelekezi na washikadau kutoka mashirikisho tofauti tofauti yaliyoandaliwa hapa jijini Nairobi.
We are not going to do guesswork. We now have a way to, we've learned how to plan, structure, and prepare athletes for the major games.
This program that is being run today and will continue running will be instrumental in building the number of women coaches, not only for the LA 2028, but also Brisbane 2032.
Sports now is very technical, a lot of learnings, there's AI involved, technology. So we want to impart all this knowledge on the national team head coaches and directors so that every federation is uplifted and upskilled.
We don't want to use only the manual way, like training hard and win easy. We want to see what it entails to use the scientific methods to achieve that. We cannot achieve that unless also we empower the technical side of the federations, that is coaches, technical officials, and all athlete support personnel, to ensure that they also match with the trends.
Kenya itayari kuwa mwenyeji wa mashindano ya mbio za